Mtazamaji wa Global TV Online, leo Septemba 3, 2021 kutoka katika Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Hii leo mahali hapa kesi nambari 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu ilikuja mahali hapa kwa ajili ya kutajwa. Ikumbukwe kuwa kesi ilipoahirishwa Septemba mosi mwaka huu, upande wa utetezi chini ya wakili Peter Kibatala alitoa hoja mbalimbali, na miongoni mwa hoja ambazo alizitoa ni kuwa hati ya mashtaka haijaeleza kama wana nia ya kufanya ugaidi. Pia waliwasilisha kujirudia kwa makosa katika hati ya mashtaka pamoja na makosa ya ugaidi kuwa hayawezi kuchanganywa na ya kula njama. Hayo ndio aliyoyawasilisha na kusema kwamba hati yao ya mashtaka ilikuwa ina mkanganyiko. Hii leo sasa upande wa serikali umefika mahali hapa kwa ajili ya kutoa majibu ya hoja hizo tatu ambazo zilikuwa zimewasilishwa. Mahakama imepata fursa ya kusikiliza majibu ambayo yametolewa na upande wa serikali, na sasa wanapata wasaa kwenda kuyafanyia upembuzi masuala hayo yote na kuja na majibu. Septemba 6, 2021 kesi itakuja mahali hapa kwa ajili ya kuendelea. Hivyo basi mahakama itapata fursa ya kutoa uamuzi mdogo kutokana na hoja hizo ambazo zilikuwa zimewasilishwa. Mbele ya kamera niko Felista Masea, nyuma ya kamera ni Dennis Mtima. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.